Huyu binti anaitwa Clara na leo anajisomea, anataka asome kwa spidi kumshinda ndugu yake, maana kuna ndugu yake ameambiwa sio muda atakuja, ni miaka 5 sasa hawajakutana. Kwa hiyo anasoma kwa spidi ili aweze kutimiza malengo yake. Leo asubuhi akiwa anacheza pool table hapa, basi mama yake anakuja hapa. Huyu mama yake anaitwa Femi. Femi akamwambia kwamba baba yako na mdogo wako anakuja siku ya kesho. Kweli bwana, siku ya kesho inafika na huyu mtoto anaitwa Nadia. Basi anamkumbatia mama yake na kisha anakuja kumkumbatia dada yake, lakini dada yake Clara inaonekana hajavutiwa kabisa ujio wake hapa. Basi huyu mwamba anaitwa Lucas. Lucas anakuja kumkumbatia mtoto wake akumuita Clara na anamwambia nimerejea sasa. Ni miaka 5 kila mmoja isambaratika na mtoto wake. Haya, leo anapata menyu pamoja. Wakiwa wanapata menyu hapa, basi mama anamwambia mbona kama hauko na raha wewe Clara? Clara akasema mimi nina raha, lakini hapa mzee naye akasema inaonekana kabisa mtoto hana raha. Nini kinakusumbua? Basi huyu mtoto akasema labda huenda ni nyama hizi. Wazazi wakasema hizo nyama kwa ajili yako, wewe ni mgeni. Hapana, ngoja nimuongeze hiki kinyama. Basi anataka muongeze nyama hapa. Akasema wewe sitaki nyama zako hizo, sitaki kabisa. Basi yeye Clara akaamua kuondoka zake. Wote wanashangaa. Akaja akapoa huku chumbani. Mzee anamfuata, anamuuliza binti yangu nini shida? Hapana baba, sina shida yoyote. Mzee akamwambia kama kuna matatizo atakayojitokeza basi yeye amekuja hapa kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo hataki kuona kabisa binti yake akiwa na wasiwasi. Hivyo mtoto akamwambia baba kwamba yeye yuko sawa kabisa. Na mzee anakuja kuzungumza na mke wake. Anamwambia mke wangu, huenda kuna tatizo, maana huyu mtoto inaonekana kabisa hajafurahi ujio wetu, au kuna shida yoyote inayoendelea hapa. Lakini bidada akamwambia hapana, kila kitu kiko sawa. Msikia bwana. Basi akawa anaondoka kwa hasira hapa. Upande wa pili huku sasa pia na yeye bidada Nadia akamfuata Clara hapa, akawa anamuuliza vipi, hujafurahi mimi kuja hapa au kuna shida gani? Maana sikuelewi, mbona una matatizo hivi? Niambie ndugu yangu. Basi akamwambia sitaki kuongea na wewe kwa sasa, niache nipumzike maana nimechoka sana. Sasa umechoka jamani, mimi nikajua utafurahi nimekuja hapa, basi nilikuwa nimekuletea chakula hiki labda uweze ukala ukashiba, lakini kwa sababu kitaki, akakibeba kile chakula karudi nacho. Huwezi amini, Clara kaingia jikoni hapa. Nadia anakuja kwa nyuma kumnyatia, anakuja kufanyia mchezo, akamshika kiuno. Wewe vipi, mbona tunatekenyana, unataka ulete ushoga hapa? Hapana bwana, nilikuwa nafanya mchezo. Mchezo na nani? Mimi sitaki mchezo na wewe. Na nimekwambia kabisa sikutaki. Yaani sitaki kabisa uwe karibu na mimi. Basi kapigwa na kitu kizito. Leo hii hapa basi Clara yeye akawa anasoma kwa spidi na hapa anakremisha nondo. What is biology? Biology is the study of living things and non nani tena huyo? Is a study living things. Wakati anakremisha akatokea hapa Nadia akamwambia, oya, nataka nikufundishe jinsi ya kukremisha, au unasemaje rafiki yangu? We, nimekwambia hivi, sitaki mazoea na wewe, afu wewe sio ndugu yangu, sawa? Sitaki unaponiona nafanya jambo unanisogelea. Basi akafukuzwa hapo na yeye akaendelea kukremisha tu. Jamani, mambo gani haya? Mimi sasa hivi ningekuwa nimefika mbali, sababu yako wewe unakuja kuniharibia mudi, mpumbavu wewe, mshenzi. Akaendelea kukremisha pale. Basi leo anakuja huku chumbani anakuta mwenzake ameuvuta mkoba hapa. Basi huu mkoba akawa ameupenda aisee, na huu mkoba ni zawadi kwa ajili ya Nadia. Yeye akasema huu mkoba wa nani? Nadia akasema huu mkoba wa kwangu. Basi akakumbuka kwamba ule mkoba alimfuata mama yake na kumuuliza huu mkoba wa nani? Basi ndo hapa anatukumbusha, yani huyu Clara ana wivu ile kinoma noma. Mam, nashukuru sana kwa kuniletea mkoba. Mama kaangalia, mama, asante sana kwa kunipa mkoba. Mama akamwambia, huu mkoba ni wa mwenzako, hebu kaurudishe kabatini. Lakini mam, mbona mimi hujaninunuliaga mikoba mizuri kama hii hapa? Mama akamwambia, nitakununulia mwanangu, lakini huu mkoba ni wa mwenzako. Basi akamwambia, wewe sikiliza, huu mkoba ni wa kwako? Akasema ndio wa kwangu. Basi akawa ameendelea tu na mambo yake pale. Basi huyu dada ana wivu kinoma noma. Asubuhi ya leo huwezi amini. Basi leo hii hapa baba atampeleka huyu mtoto ambaye akumitaga Clara na Nadia atapelekwa na Femi. Basi Femi akambeba Nadia kuelekea shuleni. Baba akamwambia basi tuongozane. Baba, mimi niache niende mwenyewe. Clara anaamua kuondoka mwenyewe ese. Basi leo hii hapa usiku wanaambizana kwamba Clara inaonekana hayuko sawa kabisa, maana anamuona kabisa nyendo zake haziendi sawa. Eti mke wangu, au wewe umemuonaje? Hapana, mimi nimemuona vizuri tu. Wewe mtoto wako ndo hayuko sawa. Kila mmoja akawa anasema mtoto wake ndo hayuko sawa. Basi hao wakawa wanabishana vibaya mno. Mama akasema niache nipumzike mimi, unanichosha.
Mama akalala zake hapo. Basi mzee ni kichwa kinamuwaka. Huku nako watoto wanagombezana. Huyu mtoto anasema, hivi wewe sikiliza, kwa nini umeamua kunifanyia hivi, umenibia kitabu changu? Muda huo mama naye anakuja hapa. Mama anauliza, hey, nyinyi nini mbona mnagombana? Ah, mama ni huyo. Hapana Clara, inawezekana wewe ndio umeanza ugomvi. Nimekusikia kabisa ukiwa unamgombeza mwenzako. Hey, niambie nini amekugombeza? Basi mama, mimi hata ananiambia nisiwe namfuata shule anayosoma, nenda nikasome shule ya vidumu. Mama, mimi sijamwambia hivyo. Mama akamwambia, sikiliza Clara, nakujua sana. Huo wivu utaacha lini? Mama, mimi sina wivu. Mama, au unataka nini? Akuja kuchukua nafasi yangu huyu pumbavu. Akamnasa kibao. Huyu ni ndugu yako, sio mfanyakazi wako, sawa? Lakini mama, kaa chini. Mama, kama vipi ni uwe nipige utajua mwenyewe. Akanaondoka zake hapa. Nadia akana muomba msamaha. Samahani sana dadangu, maana mimi ndo chanzo. Mimi ndo chanzo. Ndio wewe ndo chanzo. Maana bila wewe kuja kwenye maisha yangu, hapo kabla nilikuwa nakula bata, nilikuwa na enjoy, lakini tangia umekuja wewe, yani sasa hivi napitia kwenye maumivu. Basi usiku wa leo ikabidi aje muombe msamaha. Anamwambia Nadia, nimekukosea rafiki yangu. Najua. Basi Nadia akamsamea, akamwambia pia na mimi nimekusamea. Sasa inaonekana ni njama kabisa za huyu Clara. Basi leo hapa mama anakuta wamekaa pamoja na enjoy hawa maadui. Jamani watoto wangu, kumbe mnapendana eh? Ndio mama, tunapendana kwa sasa. Mama basi akamwambia inatakiwa mpendane maana nyinyi ni ndugu, haitakiwi mtesane, muoneane. Basi inatakiwa kila kitu mnachokifanya mfanye kwa pamoja. Time hizo hizo mzee na yeye Lucas akawa na timba hapa. Basi wakampokea kwa kishindo hapo. Lucas akamwambia inatakiwa tutoke out kesho. Basi watoto wakasema sawa. Mama naye akasema hebu wahi huko. Leo hii hapa kuna ugeni ukawa umekuja hapa, ni babake na bidada hapa. Basi akawa ameandaliwa msosi hapo na akadai kwamba hiki chakula kitakufurahisha, karibu chakula, maana muda umeenda. Mzee anakula menyu kijiko kimoja tu. Oya, mzee anaanza kuuliza, hivi nani amezidisha chumvi? Mbona mmenifanyia hivi? Mzee mpaka anataka kutapika hapo, yani haelewi machumvi kibao. Anasema jamani, naombeni glasi la waini nipoze. Mzee naye anakula na bidada anakula, anagundua kwamba chumvi, kila mmoja anaanza kupoza na waini hapo. Oya, noma sana. Hiki chakula nani amepika jamani? Ah, basi oya, ameaibikwa sana Lucas. Anamwambia mke wake, kwa nini ameongeza chumvi? Mke wake akalalamika kwamba yeye hajaongeza chumvi. Lucas akasema hiki chakula ni nani amepika? Basi akasema kwamba aliyepika chakula hapa ni Nadia. Basi anakuja huyo hapa mtoto anamwambia, "Mom, mimi nilimuona Nadia akiweka chumvi." Sasa huyu mtoto anatukumbusha kumbe ilikuwa hivi, aliyeweka chumvi ni huyu Clara. Basi Clara alienda kufunua kwenye vyakula katia machumvi ya kutosha na akamwambia mama, aliyeweka chumvi ni Nadia na nilimshuhudia kabisa akiwa anatia chumvi kwenye vyakula. Anasema kweli ndio, yuko wapi? Yuko chumbani. Oya, bi mkubwa anaenda kumwashia hapa. Wewe Nadia, kwani uliweka chumvi kwenye chakula? Nadia hata haelewi chochote kile, maskini ya Mungu. Nadia akasema, mam, mimi sijaweka chumvi kwenye chakula na mimi sielewi chochote kile. Hapana, nimeambiwa ni wewe umeweka. Jamani, nani amekwambia huyo? Ameniambia Clara ni wewe amekuona umeweka chakula. Ulichofanya sio kitu kizuri, sawa? Inaonekana babako ameshindwa kukufunza huko na ndio maana anakuja kutuharibia hapo. Nataka uniharibie ndoa mimi. Basi Nadia akawa anauliza, nini tena hiki? Kanakuja katoto kanacheka ka Clara. Kanamwambia, nini kinaendelea hapa? Naona kama vile kuna ugomvi. Akasema sielewi mama anakuja kuniambia mimi nimeweka chakula kwenye chakula alafu mimi sijaweka chakula chochote kile, sijaweka chumvi. Clara akasema, vumilia tu. Nilikwambia wewe hapo kuishi huwezi. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba siku ya kesho urudi huko ambako ulikuwa unaishi. Basi leo hii hapa unaambiwa kwamba Clara kama ameingia kwenye chumba cha baba yake akataka kuiba kitu, sio anaiba nini? Akaiba pochi ya mama na huku kuna ufunguo wa gari. Basi mama anakuja kutafuta pochi yake haioni. Anza kumuita mume wake Lucas. Lucas anakuja anasema, hey baby, sielewi hivi nimeweka wapi pochi? Nataka unajua kwenye pochi ndo kuna ufunguo wa gari. Lucas akasema mimi sijaona, si nilikuwa bafuni. Jamani my dear. Basi wakaanza kuitafuta pochi mapema. Oya, walitafuta pochi walikosa. Kila sehemu wanatafuta pochi ile hawaioni. Sasa pochi itakuwa wapi? Tafuta huku na huku, pochi hawaioni. Upande wa pili huku basi anakuja hapa Clara anamwambia Nadia, hebu nishikie mara moja pochi yangu inakuja. Muda huo mama anashuka anakuta pochi yake iko na huyu mtoto Nadia. Mama akamuuliza, why umeshika hii pochi na amekuja kuiba chumbani kwetu? Nijua tu ni mwizi. Basi akamwambia ni Nadia ni Clara alinipa. Clara anaitwa hapo anaulizwa. Clara anaruka futi 100, anamwambia mama, mimi hii pochi sijampa na sijui.
Nadia akasema wewe ndio ulinipa pochi nishike, ulisema unakimbia mara moja kwenda bafuni. Mama, mimi ndo naamka sasa hivi kwanza na sielewi kinachoendelea. Sasa hii pochi mimi nimempa saa ngapi? Afu Nadia acha uongo. Basi hapa anakuja kukaa yeye na mume wake Lucas. Namwambia, aisee, mtoto wako wewe amezidisha wizi. Mume wangu, mtoto wako atakuja kutuiba hadi sisi. Basi mdao anakuja analia hapa Clara na analalamika kwamba amepigwa. Mam, nimepigwa. Mama anauliza umepigwa na nani? Basi mama anakuja kumuuliza hapa mtoto wake. Anamwambia, hivi nini ambacho kimekufanya umpige Clara? Nadia anasema mimi sijampiga kabisa wala sijamgusa, ila yeye ndo alikuwa anataka kunipiga nikamsukuma kwa bahati mbaya akawa amedondoka. Mama akasema hiyo bahati mbaya hakuna, wewe ndo umeanza. Inaonekana wewe humu ndani unataka kutupanda kichwa. Wewe umemkuta mwenzio unataka kumpelekesha. Unataka kumfanya nani wewe mfanya kazi? Kuanzia sasa hivi wewe ndo utakuwa unafanya kazi asubuhi. Maana inaonekana wewe unatupelekesha. Haya, kwenda ndani huko. Leo hapa anapata taarifa kwamba huyu bidada ameweza kuiba pesa za director wa shule. Basi hapa baba anapata taarifa. Anakuja anamwambia nini mwanangu? Baba, mimi sielewi, nikuta tu pesa zipo kwenye begi. Da, baba ameitwa shule na mtoto ampewa suspension ya wiki moja. Oya, mzee anapata shida hapa. Lakini mama hapa akagundua kwamba huyu mtoto wa mzee ni mwizi jambalika. Basi leo hii hapa mtoto yeye anabaki hapa, lakini mwenzie anaenda shuleni. Clara anakuja kumwambia, mbona unalia? Nini ambacho kinakuliza wewe mwizi? Wewe ni mwizi, alafu haijalishi wizi bado umekuja kunibia nafasi yangu hapa. Lakini unachokifanya Clara sio kizuri. Najua wewe ndio uliiba pesa kwa director ukaweka kwenye bag. Ya, ndio mimi, kwani kuna shida gani? Lakini unachokifanya sio poa kabisa. Hata kama sio poa, mimi niliamua kufanya hivyo kwa sababu wewe unanitia giza hapa nyumbani kwangu, maana hii ni nyumba yangu. Wewe umekuja kuongeza budget tu, sasa hivi unaanza kupendwa wewe. Basi anaondoka kwa hasira, anamwambia nenda kumwambia mama kwamba wewe ndio uliiba pesa za director. Nenda akamwambia afu utaona. Anakuja hapa kutoa ripoti. Mama, nikwambie tu aliyeiba pesa ni Clara. Clara anakuja hapa, mama, mimi sio mimi niliiba pesa, afu aka nikaizi. Yaani nikaizi kweli kweli. Ha? Lakini hapa anasema, Clara, kwa nini unafanya hivi unanisingizia? Clara naye akasema, Nadia, hebu zungumza ukweli bwana. Nadia, zungumza kila kitu ambacho ulikifanya shuleni. Yaani wewe Nadia kwanza una wapenzi shuleni. Basi mama akasema, kuanzia sasa tutakupa likizo nyingine tena. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi hapa, hakuna kwenda shuleni. Inaonekana wewe shuleni unafuata mapenzi, unafuata wizi. Haya, hapa anakuja kuzungumza na mume wake kwamba I say Nadia ni mwizi shuleni, na sio mwizi tu, hadi mapenzi shuleni amefuata. Kwa hiyo huyu mtoto wako ni jau. Baba akalalamika akasema, mimi mtoto wangu hajawahi kuaga mwizi wala hajawahi fuataka mapenzi. Why? Basi tunaambiwa sasa hivi Nadia amekuwa ni mfanyakazi, lakini Clara yeye anamcheka kinoma noma, maana mipango yake inaenda kutimia ya kumtesa ndugu yake. Anamtesa ile kinoma noma, sababu yote ya wivu tu. Na akamwambia bado, yani bado. Basi akajimwagia maji akasema ngoja nikuoneshe. Mama anashuka chini hapo, akawa anapiga kelele hapa Clara. Kwa nini unanimwagia maji? Hujui kama mimi naenda shuleni au wivu? Mama amenimwagia maji. Lakini hapa Nadia akasema, mama, mimi sijamwagia maji. Mama akamwambia, hebu nipishe huko, wivu tu. Basi hapa Nadia akawa anauliza, kwa nini unanifanyia hivi Clara? Clara anacheka tu. Mida ya usiku basi hapa Nadia anataka kuzungumza na ndugu yake Clara. Clara akasema, hebu niache, nimechoka na masomo. Kama hujachoka na kazi basi kesho fanye kazi ili uchoke usinisumbue, acha kunisumbua. Leo hii hapa basi mama akawa ametulia zake hapa, anakuja mtoto akamwambia, mama, sasa umesikia? Nikwambie tu, yani hapa nimemkuta Nadia akizungumza na mpenzi wake wa shuleni huko. Kwa hiyo yeye shuleni alifuata mapenzi, na hapa mpenzi wake anamwambia wanaenda shuleni. Sasa mtoto yuko wapi? Ngoja nikamtandike. Hapana mama, usiende kumpiga, sawa? Ila ndio hivyo nilivyokuambia kwamba ana mpenzi anawasiliana naye kwenye simu. Basi mama akawaka kinoma noma, akaja kumtandika ile mbaya. Anampa mbata hapa, anamwambia hivi wewe utajifunza lini? Shuleni unafuata mapenzi na sasa hivi tumekusimamisha, lakini bado unawasiliana na wewe mpenzi wako. Samahani mama, ni bahati mbaya tu, mimi sijawasiliana na mtu yeyote. Hujawasiliana na mtu yeyote wakati tumeambiwa kabisa kwamba wewe muda wote unachati ufanye kazi. Mam, mimi sina mpenzi na wewe mpenzi mimi sina, nilikuwa nawasiliana na bibi kijijini. Eti unawasiliana na bibi? Sasa utanitambua kwamba mimi najua kufunza. Oya, mtoto alichapika kinoma noma. Mtoto akasema ngoja niongee ukweli. Kabla hajaongea ukweli anakuja hapa Clara. Clara anakuja kumwombea msamaha hapa. Mama akasema sasa subiri kwanza, nakutandika na nakufukuza hapa. Basi unaambiwa kwamba Clara anakuja kumwombea msamaha kinafiki. Jamani mam, oya, huu mzigo ndio unaishia hapa. Tutakuwa na part 1 na part 2 ndio itakuwa kuwa final. Hii ilikuwa part 1. Kama hujatazama part 2 basi Subscribe, like, alafu dondosha comment hapo, pate tu utaipata. Ukisha subscribe tu niambie tayari nimesubscribe, nimelike na nimelike. DJ Panado unatisha kinoma noma. Nasema unatazama ukiwa wapi? Basi pate tu tunahakikisha tunaileta leo leo. Oya mzee baba, nikwambie tu mimi hapa sina cha ziada, wacha niweke mic pembeni. Goodbye.